Tengeneza mezani style yetu tunayoitaka ndo kama hivi view yetu tunayoiona hapa. Kwa hiyo angalia view nzuri. Unachotakiwa kufanya, hii sehemu yenye uzi wa dark blue usipitishe gray. Hii sehemu yenye unapitisha uzi wake kabisa. Kwa hiyo tutashona kutoka hapa kwa sababu kwenye cherehani kuna uzi wa gray. Tutashona kutoka hapa mpaka hapa. Alafu baadaye tutaweka uzi, tutamalizia hizi sehemu, alafu baadaye hivyo. Kwa hiyo zingatia, hicho ni kitu muhimu sana cha kuzingatia kwenye ushonaji. Sehemu ambayo panahitajika uzi fulani inatakiwa upite uzi huo huo bila kuchengesha. Kwa hiyo hapa tutaanzia hapa. Kwa hiyo hapo utaruka, utakuja kumalizia hapa. Unaona hapo? Kwa hapa pia utapiga uzi kwa sababu hapo kuna gray, umalizie nao kabisa uzi. Ukinizingatia sipigi mwishoni kama umezingatia kwenye mfuko. Kwa hiyo najaribu kutafuta tu utofauti fulani hivi. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia hapo unaweza kaona kitu ninachokimaanisha. Tumefanya kazi nzuri ya kuweka details hapo, umeona. Kwa hiyo sehemu ambayo inahitajika uzi huo unaweka uzi huo huo bila kwenda nje ya kanuni za ushonaji. Ndio maana hata wanaotengeneza uzi wanatengeneza kila rangi wakiamini vitambaa vipo kila rangi. Sasa wewe sehemu ya uzi dark blue unaweka gray, nitakushangaa sana. Nitakushangaa sana. Kwa hiyo hapo tutaweka uzi wetu dark blue tumalizie sehemu hizo ambazo zina dark blue. Kwa hapa tutapiga hapa. Kwa hiyo kazi yetu ya kudetail hiki kitambaa cha mbele kama mlivyonituma inakuwa ndo hii kabisa unavyoiona. Kwa hiyo hapo unaweza kuweka chochote, pako wazi. Unaona? Hapa pako wazi, unaweza kuweka kalamu, unaweza kuweka nini? Pocket square. Utaona mbeleni huko tutaelekea. Kwa hiyo style yetu, kitambaa chetu cha mbele tutakuwa tumemaliza namna hiyo. Ni simple lakini ni very stylish. Ukiangalia ni simple lakini very stylish. Kwa hiyo unaweza kuwa mbunifu kidogo. Natengeneza vitu vizuri classic. Kwa hiyo tunakwenda kugeuzia kwenye shingo hapa, tunakuja tunaunga kitambaa cha nyuma, tunakuja tunaunga, tunamaliza kazi yetu.
Pia hapa unaona hapo unageuzia namna hii. Unageuzia namna hiyo hapa. Kishageuzia namna hii, haya, tuanze tukanyoshe. Kishamaliza kugeuzia hivi, kinachofuata ni kwenda kunyosha sasa kwenye pass, kunyosha kwenye pass, kwenye pass, kwenye pass. Sasa unakuja unanyosha hapa hapa shingoni hapa. Hapa shingoni unanyosha vizuri kabisa. Ukinyosha shingoni hapa unatengeneza round nzuri. Usikatekate tu, yani mradi umekata kata tu hapo. Unaweka inchi 3 hapa, unatengeneza ka round kazuri, inchi 3, inchi 3, inchi 3, inchi 3. Unajua nguo ikiwa na finishing mpaka ndani inapendeza zaidi. Kwa hiyo na umeona hiyo round fulani hivi nzuri. Kwa hiyo hapa ndo nakata. Sio lazima uweke inchi 3. Kwa hiyo unaweza kuweka inchi 1, inchi ngapi, mradi tu hizo unazoziweka ziwe katika usawa mzuri hapa. Unaelewa? Shingo inakuwa namna hiyo. Kwa hiyo sasa ukimaliza unalinganisha hapa, unalinganisha na hapa. Umeona kitu kinakuwa fresh fresh kabisa hapo. Tukishamaliza hapa, tunaenda kuunga vitambaa, tunaweka zipu hapa begani, afu kazi yetu kama unavyoiona inakuwa inaenda vizuri kabisa. Kwa hiyo hebu twende tukaweke zip, tukaweke. Sasa unaunga begani sasa hapo. Ukishamaliza kuunga begani hapo, hakikisha havichengani hapo.
Na hiyo umeona, kishamaliza hapa sasa tunaweka, tuna shape hapa, tunaenda kupiga overlock hapa na hapa, tunakuja tunaweka zip. Tutapiga overlock hapa na hapa, tunakuja tunaweka zip. Twende pamoja. Endelea. Hii ni zip ya invisible, yani zip ambayo haionekani. Kwa hiyo utaanza kuishona kwanza hapa. Nafikiri hili zoezi hatujalianza leo, tumelifanya kwenye kaftani iliyoisha. Naenda hivyo, alafu sasa ndo nakuja unashona hapa ili isionekane. Isionekane hapa. Kwa hiyo ikishakaa kwa ndani hivi, unaweka alama hapa. Hii alama sasa unaiweka ili unapokuja kushona isiwe hii imetangulia hii, yani iwe pamoja, yani viwe pamoja. Kwa hiyo hapa ndo unapoanzia kwa huku kwenye zip. Kwa hiyo ukishamaliza hapa unaweka hivi tena. Oh, naomba ufuatilie vizuri kabisa usiachwe. Na hapa ni Suitland Channel na mimi ni mwalimu wako Imani Amos. Twende pamoja leo tutatengeneza kitu kizuri kabisa kama unavyoona toka mwanzo, kama ulivyoona nguo yetu finishing yetu inavyokuwa ni nzuri. Kwa hiyo na wewe nakusihi ndugu yangu usiwe mzembe, bora kazi ichelewe kuisha, lakini mteja akiipata oh, anafurahia kabisa. Sio kazi umepiga piga tu imradi upate hela. Ufundi wa design hiyo hamna, kwa sababu kila sasa hivi mafundi ni wengi. Sasa wewe utajitofautisha nao kivipi? Ni kwa kutengeneza kazi iliyo bora. Na kazi iliyo bora ni unaifanyaje? Ni hivyo. Sio kupoteza muda, hapana. Kutengeneza kazi kwa makini. Kila hatua unaenda unanyosha, unarudi kushona, unaenda unanyosha, unarudi kushona. Ndio nguo itakaa vizuri. Lakini ukiwa unafanya tu hivyo hivyo, nguo haiwezi kukaa vizuri. Utakuwa unashangaa tu, mbona mimi sipati wateja? Sipati wateja kwa sababu haushoni vizuri. Utaanza kwenda kuloga au si nini, usiloge. Hizi kazi za ufundi za ushonaji hazihitaji kwenda kuloga si nini, kwenda kwa bibi si wapi. Hizi kazi za ufundi, kwanza uaminifu, pili kazi nzuri, tatu ubora na muda, kuzingatia muda, kudeliver kwa wakati. Kwa ukishafanya hivi, unaona sasa tayari kabisa nguo yetu inaanza kuja kama mnavyoona. Sasa yule mtu ambaye aliuliza yoke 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 nini, yoke ndio hii hapa sasa. Hii mlalo huko hapo, umeona kabisa kwamba kitambaa cha nyuma kimeenda hapo kikaja kikalala. Hiyo ndio yoke. Na kuwa nafikiria yule ambaye anauliza yoke utakuwa umenielewa kwa sababu leo nimeelezea sana. Kwa ukishamaliza hapo sasa unatengeneza finishing yako hapa hapa. Finishing yako utaitengenezaje? Aidha utaishona kwa cherehani au kwa sindano ya mkono. Kwa hiyo hebu twende nikuonyeshe namna gani utaitengeneza. Chukua sindano yako ya mkono kama hii, utafanya hemming ili kutengeneza finishing nzuri kama hivi ninachokifanya. Kwa hiyo utafanya hemming, utafanya hemming. Kwa hiyo unapokuwa fundi inatakiwa umekamilika.
Kwa hiyo namna hii umeona inakuwa na finishing nzuri. Kwanza haitamsumbua mteja wako kuvaa hapo shingoni kwamba madude yamevimba vimba. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa tunachokufundisha wewe fundi unayojifunza hapa kwetu, finishing, yani kitu muhimu sana kwenye nguo. Unajua mteja akija kwako anaanza kuangalia nguo kwanza imekaaje, kabla hata hajaiweka mwilini, anaanza kuiangalia nguo. Akishaiangalia nguo ndo anaanza, ah, nguo kali, hebu ngoja niweke mwilini sasa. Lakini akikuta nguo ina finishing mbaya, atasema nguo gani? Hata kama ingemtosha vizuri, lakini akishaiona tu ina finishing mbaya, tayari ameshaanza kuitoa kasoro, ameshaanza kuignore. Kwa hiyo unajikuta umemkosa mteja wako mzuri ambaye angekuletea wateja. Unajua nilikuwa nasema hizi kazi zetu hizi hazihitaji uchawi. Uchawi ni vitu kama hivyo kwamba mteja yule mteja unayemfanyia kazi vizuri, huyo huyo ndo anayekuletea wateja, ndo atakayekuletea watu, ndo atakaye, yani utakuwa vizuri na vizuri na vizuri. Kwa hiyo cha msingi endelea.